Kong'oto ambao mlikuwa mkimchapa kila mara mkikutana napo, tuone ukiendelea tena ngao ya jamii.
Sasa wewe unaona Simba anaweza kumzuia Yanga? Leo hii duka lako, duka mfanyakazi atakupangia wewe vitu vya kuchukua dukani?
La kwangu. Sio kweli.
Na kuuliza wewe.
Hamna. Hamna.
Ndio leo tunapozungumza Simba na Yanga. Simba ni duka la Yanga.
Simba duka la Yanga kumbe.
Sasa kwa Simba watu unaoona wako pale, wao wapo kwa ajili ya kusimamia lile duka. Lakini mwenye mali ni mimi. Nikihitaji chochote nachukua muda wote. Mfanyakazi hawezi kunizuia mimi mwenye duka. Umenielewa? Kwa Simba hawezi kumzuia kumnyima matokeo Yanga kwa namna yoyote ile.
Zuia Yanga kuchukua pointi zake.
Anamnyimaje sasa?
Lazima mpe. Lazima mpe.
Tena msimu huu ngao ya jamii tunaanza naye. Haanza kuhesabu mchezo wa kwanza pointi 3. Ligi game 2 pointi 9 zinakuwa. Twende FA tunakutana naye CRDB. Hiyo haikwepeki. Pointi 12. Simba unadhani atakubali kufanya hiyo kazi? Na labda tuambie TFF na bodi ya ligi wawe makini, Simba anaweza silete timu.
Wawe makini.
Wawe makini bodi ya ligi na TFF. Hiyo tarehe 16 ngao ya jamii, Simba anaweza silete timu.
Wewe umeiona?
Mimi naiona kabisa.
Kinachofanya mpaka unaiona kwamba Simba anaweza silete timu ni kitu gani?
Hakuna mzunguko hapa, hakuna timu nne. Umenielewa? Kwa ni titi for tati. Na Simba titi for tati na Yanga hataki. Umenielewa? Hiyo hataki na anaikataa. Umenielewa? Wewe leo hii unafikiria, ngoja kwanza. Unadhani viongozi wa Simba wanafurahia sana kuona Yanga anamfunga mara ya 6?
Hawafurahii.
Hafurahii. Unategemea hiyo tarehe 16 atakubali kuleta timu? Ya wewe mtu wa kwanza
Sisi umejipanga?
Ngoja, ndio maana nakuuliza. Wewe unafikiria Simba atakubali kwamba anaona Yanga sasa hivi wote tumeshuhudia Yanga inacheza pale Kigali, Rwanda. Umenielewa? Kaonyesha silaha zake. Simba nani ameona kwamba hao wachezaji wa mkopo walioenda Simba kujiunga? Nani amewaona anacheza?
Si huko Misri clip zao
Ngoja. Nani amewaona Simba anacheza?
Clip zinaonekana
Hizo clip ndio hicho, mwisho wa siku unapewa vitu vilivyoeditiwa, unakuja kwenye mchezo unatolewa. Unapigwa tena magoli ya kutosha. Waanze kusema mbona mlikuwa mnaona clip? Watu onyeshe kwamba wao kama wamekuwa bora. Tarehe 10 anacheza. Inawezekana hata hiyo tamasha lao wakailisha.
Shwani.
Umenielewa? Simba sasa hivi wao wamejiita watu wa siri. Wanataka kufanya mambo yao kwa siri. Umenielewa? Ili wajifanye wanamficha nani? Yanga. Ndio maana mimi nimewaambia bodi ya ligi na TFF wawe makini, Simba tarehe 16 wanaweza silete timu.
Kwa kuhofia nini?
Ndio maana nimekuuliza wewe, unakuwa kama kiongozi wa Simba, unakubali kufungwa mara 6 na Yanga?
Kubali.
Kama ukubali utaleta timu tarehe 16.
Nikijipanga.
Wanajipanga kivipi?
Ndio sasa hivi wamejipanga.
Wajipange mpaka lini?
Ndio sasa hivi wamejipanga.
Ngoje sasa nakuuliza, wajipange mpaka lini? Misri wameenda mafungu mafungu. Uongo kweli?
Kweli.
Haya, timu kubwa inakuwa na mipango ya namna hii.
Obvious uko hapo.
Ngoja, kambi ya Mbeya City. Umenielewa? Amepanda ligi safari hii. Umeona hiyo habari za mafungu mafungu?
Hamna.
Haya, Mtibwa amepanda ligi. Umeona hizo habari za mafungu mafungu?
Hapana.
Haya, Yanga sasa hivi ndio kinara. Umenielewa? Umeona hizo habari za mafungu mafungu?
Hapana.
Kwa nini yeye? Wewe jiulize.
Huo sio umefika.
Kikubwa amefika wapi? Tarehe 25 Juni walifanyaje? Walisema watavunja kambi, hatuwezi kwenda kucheza, sisi tumemaliza mchezo pale KMC. Tukawaambia mtakuja. Hiyo kwa viboko, kwa namna yoyote ile Simba mtaleta timu.
Wale.
Walileta na walikandwa. Haya, tarehe 16. Mimi nachokiona sasa hivi kwamba wanayanga tuanze kuwatengenezea mazingira jamaa waje tarehe 16. Otherwise wanaweza silete timu na mashabiki wametoka mikoani wamefika hapa wanapata hasara. Hii hasara tufike sehemu tuseme inatosha. Mtu atakayezingua tarehe 16 kama anashushwa daraja ashushwe. Tusianze kulea ubovu kwenye ligi.
Mambo sio mengi.
Mambo yasiwe mengi. Atakayezingua tarehe 16 ashushwe, kama ni daraja ashushwe. Habari za kusema eti ni zuio mazoezi ni uongo.
Sisi hatutaki.
Wakati
Hatutaki. Tunachotaka kipute kipigwe pale.
Ule Kongoto ambao mlikuwa mkimchapa kila mara mkikutana napo, tuone ukiendelea tena ngao ya jamii.
Sasa wewe unaona Simba anaweza kumzuia Yanga?
Hawezi bwana.
Leo hii duka lako, duka mfanyakazi atakupangia wewe vitu vya kuchukua dukani?
La kwangu. Sio kweli mwana.
Na kuuliza wewe.
Hamna. Hamna.
Ndio leo tunapozungumza Simba na Yanga. Simba ni duka la Yanga.
Sema duka Yanga kumbe.
Sasa kwa Simba watu unaoona wako pale, wao wapo kwa ajili ya kusimamia lile duka. Lakini mwenye mali ni mimi. Nikihitaji chochote nachukua muda wote. Mfanyakazi hawezi kunizuia mimi mwenye duka. Umenielewa? Kwa Simba hawezi kumzuia kumnyima matokeo Yanga kwa namna yoyote ile.
Zuia Yanga kuchukua pointi zake.
Anamnyimaje sasa?
Lazima mpe. Lazima mpe kumbe.
Tena msimu huu ngao ya jamii tunaanza naye. Haanza kuhesabu mchezo wa kwanza pointi 3. Ligi game 2 pointi 9 zinakuwa. Twende FA tunakutana naye CRDB. Hiyo haikwepeki. Pointi 12. Simba unadhani atakubali kufanya hiyo kazi?
Atakubali. Atakubali.
Nakuuliza wewe.
Atakubali.
Sasa kwa ndio maana tunachotakiwa sasa hivi wana Yanga tuhakikishe tunamlinda mfanyakazi wetu.
Atakuja.
Namna gani asitelekeze duka? Namna gani?
Asitelekeze duka.
Yes. Simba msimu uliopita amefungwa na nani? Zaidi ya Yanga nje ndani.
Yanga.
Kuna mwingine?
Hamna. Hamna.
Msimu uliopita.
Yanga.
Haya, msimu huu tena anapiga hesabu. Ngao ya jamii nikienda kichwa kichwa nimechangia ubingwa. Nikienda ligi kuu kichwa kichwa nimechangia ubingwa. CRDB kichwa kichwa nimechangia ubingwa. Ungekuwa wewe kuweza?
Ingejulikana hapo.
Na kuuliza wewe ndio kama kiongozi wa Simba sasa. Unakubali?
Tunajenga timu. Tunajenga timu.
Mnajenga mpaka lini?
Itakapokamilika. Itakapokamilika.
Watuambie kikamilika waje. Na sisi tunachoka. Mmenielewa? Tuna kila siku tukiingia kwenye ligi mpinzani wetu ni Azam.
Ubora wake mzuri.
Ligi ikianza mpinzani wetu ni Azam. Simba sio mpinzani kwa Yanga.
Upinzani tuweke pembeni.
Mmenielewa? Simba hajui kushindana na Yanga. Haya, leo wameenda kusajili wachezaji wa mikopo. Haya, ngao ya jamii umeona wameanza sasa hivi kwamba hiyo game ni ya mipango, tunaambiwa Soa acheze. Kwani wewe ulikuwa wakati unamsajili Soa ulikuwa hujui kwamba Soa anatakiwa asicheze michezo mitatu ya mwanzo?
Walikuwa wanajua.
Walikuwa hawajui?
Wanajua.
Kama alikuwa anajua kwa nini wamsajili?
Hapo sasa. Kwa nini?
Nakuuliza wewe. Soa walikuwa anajua. Kapewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali na Yanga pale Zanzibar. Kinachofuata adhabu anaanza kuitumikia msimu ujao. Leo anaanza kujitetea kupitia Soa. Eti tutamkosa mshambuliaji. Ndio maana nimewaambia Simba tarehe 16 wanaweza sije uwanjani. Wanatafuta sababu ya kumkwepa nani? Yanga. Sasa wewe unaona Simba anaweza kumzuia Yanga?
Hawezi bwana.
Leo hii duka lako, duka mfanyakazi atakupangia wewe vitu vya kuchukua dukani?
La kwangu. Sio kweli mwana.
Na kuuliza wewe.
Hamna. Hamna.
Ndio leo tunapozungumza Simba na Yanga. Simba ni duka la Yanga.
Sema duka Yanga kumbe.
Sasa kwa Simba watu unaoona wako pale, wao wapo kwa ajili ya kusimamia lile duka. Lakini mwenye mali ni mimi. Nikihitaji chochote nachukua muda wote. Mfanyakazi hawezi kunizuia mimi mwenye duka. Umenielewa? Kwa Simba hawezi kumzuia kumnyima matokeo Yanga kwa namna yoyote ile.
Zuia Yanga kuchukua pointi zake.
Anamnyimaje sasa?
Lazima mpe. Lazima mpe kumbe.
Tena msimu huu ngao ya jamii tunaanza naye. Haanza kuhesabu mchezo wa kwanza pointi 3. Ligi game 2 pointi 9 zinakuwa. Twende FA tunakutana naye CRDB. Hiyo haikwepeki. Pointi 12. Simba unadhani atakubali Kufanya hiyo kazi?
Atakubali. Atakubali.
Nakuuliza wewe.
Atakubali.
Sasa kwa ndio maana tunachotakiwa sasa hivi wana Yanga tuhakikishe tunamlinda mfanyakazi wetu.
Atakuja.
Namna gani asitelekeze duka? Namna gani?
Asitelekeze duka.
Yes. Simba msimu uliopita amefungwa na nani? Zaidi ya Yanga nje ndani.
Na Yanga.
Kuna mwingine?
Hamna. Hamna.
Msimu uliopita
Yanga.
Haya, msimu huu tena anapiga hesabu, ngao ya jamii nikienda kichwa kichwa nimechangia ubingwa. Nikienda ligi kuu kichwa kichwa nimechangia ubingwa. CRDB kichwa kichwa nimechangia ubingwa. Ungekuwa wewe kuweza?
Ingejulikana hapo.
Na kuuliza wewe ndio kama kiongozi wa Simba sasa.
Mimi
Unakubali?
tunajenga timu. Tunajenga timu.
Mnajenga mpaka lini?
Itakapokamilika. Itakapokamilika.
Watuambie kikamilika waje. Na sisi tunachoka. Mmenielewa? Tuna kila siku tukiingia kwenye ligi mpinzani wetu ni Azam.
Ubora wake mzuri.
Ligi ikianza mpinzani wetu ni Azam. Simba sio mpinzani kwa Yanga.
Upinzani tuweke pembeni.
Mmenielewa?
Sawa sawa.
Simba hajui kushindana na Yanga. Haya, leo wameenda kusajili wachezaji wa mikopo. Haya, ngao ya jamii umeona wameanza sasa hivi kwamba hiyo game ni ya mipango, tunaambiwa Soa acheze. Kwani wewe ulikuwa wakati unamsajili Soa ulikuwa hujui kwamba Soa anatakiwa asicheze michezo mitatu ya mwanzo?
Walikuwa wanajua.
Walikuwa hawajui?
Wanajua.
Kama walikuwa wanajua kwa nini wamsajili?
Hapo sasa. Kwa nini?
Nakuuliza wewe. Soa walikuwa wanajua. Kapewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali na Yanga pale Zanzibar. Kinachofuata adhabu anaanza kuitumikia msimu ujao. Leo anaanza kujitetea kupitia Soa. Eti tutamkosa mshambuliaji. Ndio maana nimewaambia Simba tarehe 16 wanaweza sije uwanjani. Wanatafuta sababu ya kumkwepa nani? Yanga.